Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeneza mkate wa mayai 10, yani mzuri sana na rahisi sana. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji mayai 10, na kwa upande wangu yani nimetumia chombo ambacho nitapimia kila kitu sawa sawa. Kwa mfano, ukitumia glasi moja ya mayai, hakikisha unatumia glasi moja ya sukari, unaweza kupunguza. Pia hakikisha unatumia kikombe kimoja cha unga wa ngano. Sawa guys, na hicho kikombe kimoja ama hiyo glasi moja ya unga wa ngano, make sure umechanganya na baking powder. Unaweza kuweka kijiko cha chai cha baking powder, na kama unga wako utazidi, basi unaweza kutumia kijiko kikubwa cha baking powder, haina shida. So kwa upande wangu leo nimepima na kisufuria hicho, nikaweka mayai 10 na nikaweka na sukari yangu. Chapa mayai yako na sukari mpaka yani mchanganyiko wako ufanye mapovu vizuri kama nitakavyokuwa huo wangu. Weka na iliki yako. Iliki unaweza kuweka kijiko cha chai ama nusu kijiko cha chai, lakini mimi napenda sana ikitokeza. Sawa guys, kwa hivyo utachapa bila kuachilia mkono. Hapa hakuna kifaa chochote tulichotumia, hakuna story ya hand mixer wala nini. Hatukutumia hand mixer, tumechapa na huo mchapo mpaka kila kitu kikafura ama kila kitu kachanganyikana. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba like hii video, subscribe na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I.
Na nyumbani kama mkiwa watu watatu wanne, basi hii si kazi, maanake kama itakuwa kazi ukiwa peke yako unaweza kuchoka haraka sana. Unaweza kufanya yani huyu anapiga huyu anapiga, kama sisi hapa tulikuwa tunapishana, huyu anapiga huyu anapiga mpaka mchanganyiko wetu unafura kama tunavyotaka. Kumbuka mkate wako ukitaka uwe mzuri, hakikisha unafura vilivyo, yani haufai kubambanya bambanya. Na baada ya unga wako, mchanganyiko wako sorry, kuwa kama hivi, hapo uko tayari kwa wewe kuweka unga. Na huko kando hakikisha umeshawasha jiko lako, makaa linaendelea kushika, yani jiko lishike vizuri. Sasa huu ndio ule muda wa kuweka unga ngano, na nimesema unga ngano tumechanganya na baking powder kijiko kimoja kikubwa kulingana na kipimo chetu cha leo. Changanya vizuri kama ninavyochanganya hapo. Na baada ya hapo sufuria yako hakikisha umeipaka mafuta, ukanyunyizia unga kidogo, mimina. Na kwa upande wa kuoka na mkaa tunafanyaje? Sisi huwa tunatoa jiko lote, yani jiko zima huwa lina mvuke mvuke wa moto. Kwa hivyo huwa tunatoa makaa yote, alafu chini kuna kuwa empty. Juu tunaweka kama hivyo kwa dakika 5, alafu baadaye tunafinika na kama gazeti ama bandari kama hivyo mnavyoona sasa. Moto hakikisha usiwe mwingi kabisa. Hakikisha unaacha keki yako inapikika mpaka ukiweka kijiti hivi unapata kinatoka clean kama mnavyoona. Keki yetu hapo imejitoa toa yenyewe, yani iko ready. Mashallah. Mkate mzuri sana. Hakuna kusema oh sijui siwezi nini wala nini. So mtaniwia radhi kwa kipande hichi sikuweza kuichukua vizuri. Sawa guys, kama umeipenda hii video i like. Thank you so much.